Serikali imetoa onyo kali kwa wale wanaowatoza wananchi gharama ya vipimo vya VVU kuwa watakapobainika watachukuliwa hatua, kwani wanatenda kinyume na taratibu na sheria za nchi. Dr. Donald Mmbando, Katibu Mkuu Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, akizungumzia suala hilo jijini Dar es Salaam, amesema sheria hairuhusu vipimo hivyo kulipiwa na iwapo yupo anayefanya hivyo anakosa. Baadhi ya wananchi wamekuwa wakilalamikia uwepo wa hospitali za serikali na za watu binafsi zinazolipisha gharama kubwa katika kipimo cha HIV. Hii hapa ni taarifa ya Gloria Matola ikisomwa studio.
Dr. Donald Mmbando amewataka wananchi watoe taarifa endapo kituo cha afya chochote kinatoza gharama za vipimo vya HIV na kusisitiza huduma hizo ni za bure.
Huduma hizo zinatolewa bila malipo. Ninafurahi kupokea taarifa hiyo, lakini tumie nafasi hii kutoa katazo kwamba hakuna mwananchi yoyote anayetakiwa kulipia kwa namna yoyote ile kipimo cha ukimwi.
Dr. Edina Kiogwe wa kitengo cha dawa ya kuzuia maambukizi ya ukimwi katika hospitali ya Malawi Yombo Vituka wilaya Temeke jijini Dar es Salaam ameshangazwa na taarifa hizo na kudai si za kweli na kuwataka watu wajitokeze kupima ili watambue afya zao.
Kuna kila idara huwa tunafanya huduma ya upimaji. Kuna hii kitu tunaita PITC, yaani daktari anamshawishi mgonjwa kupima. Kwa hiyo kama kafika anaumwa mara kwa mara tunamshawishi. Kwa hiyo kila kitengo kinampima HIV.
Mseli Kisimbo ni lab technologist wa maabara hospitali ya Malawi Yombo Vituka iliyoko wilaya Temeke amesema pamoja na kutokuwepo na ulipaji wa vipimo hivyo, lakini bado mwitikio wa kujitokeza kupima afya ni mdogo, na walio wengi na wanaoenda kupima ni wale waliokuwa na dalili za ugonjwa.
Wajitokeze kupima ili waweze kujitambua afya zao mapema, ili waweze kupata msaada mapema, kama vile mimi nilivyoweza kupata msaada.
Elina Kasia ni mmoja kati ya watu wanaoishi na maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi baada ya kupimwa, akitoa ushuhuda kuwa amepima vipimo hivyo bure bila gharama yoyote na kubainika kuwa ana virusi vya ukimwi na sasa anapata matibabu bure na afya yake inaendelea vizuri.
Wajitokeze kupima ili waweze kujitambua afya zao mapema, ili waweze kupata msaada mapema, kama vile mimi nilivyoweza kupata msaada. Kwa sababu mimi baada ya kuja hapa, nashukuru wahudumu wangu walinipokea vizuri, wakanisaidia, wakanipima pasipo gharama yoyote, na nikaonekana kweli na maambukizi ya HIV. Nikaanza prosesi zote, wamenisaidia mpaka nikaanza kutumia dawa. Sijawahi kutoa kiasi chochote cha pesa.
Mjumbe wa kamati ya bodi ya hospitali ya Malawi Yombo Vituka, Mwajuma Bajun, pamoja na wananchi wengine wamesema tatizo hilo ni janga la taifa kwa kuwa linapoteza nguvu kazi ya vijana kwa kuogopa kupima afya zao mapema.
Huduma hizo zinakwenda bure na zinakwenda vizuri tu, hakuna matatizo yoyote. Wananchi kujitokeza, yani ule wito hasa kujitokeza kupima ni wachache sana. Wananchi bado wana hofu. Nafikiri ugonjwa huu wa VVU sasa hivi si ugonjwa wa kuweza kukuua. Kuna maradhi kama malaria, kisukari, vitu ambavyo vinaweza vikakuua haraka sana kuliko VVU. Kuna watu wanaishi mpaka miaka 20 unawafahamu leo wana VVU. Kuna watoto wadogo ambao unaona amezaliwa nao lakini leo anafikisha miaka 25 akiwa na VVU. Sasa kwa nini asife wakati huo wote? Mimi nafikiri sasa hivi ni wajibu wetu na kila mwananchi ajue wajibu wake kwamba lazima nicheki afya yangu. Sio mpaka pale unapoumwa ndio uende ukacheki afya yako.
Zinaendeleaje, na kama sisi vijana tunahitajika kwa taifa la kesho katika mambo ya kutengeneza nchi. Kwa vijana wote nawashauri tuwe tunapima ili tujue afya zetu, ili baadaye tuje kusaidia nchi yetu.
Ni kwamba wajitahidi kufanya vipimo kwa ajili ya kuangalia afya zao.
Dr. Haldi ni mmiliki wa kituo cha tiba asili Tabcom Asas Research Manzese jijini Dar es Salaam. Amewataka wagonjwa wa VVU wapende kula vyakula vya asili ambavyo vitaweza kuwasaidia kiafya.
Ni chakula muhimu sana kwa sababu ndani yake kunapatikana vitu viwili vikubwa. Jambo la kwanza ni vitamin B6 pyridoxine. Hii vitamin kazi yake ni kutengeneza kinga ya mwili, na vitamin nyingine ni Vitamin A beta carotene. Hii ni vitamin inayokwenda kuijenga kinga. Kwa maana hiyo, mtu anapokula dona anakuwa anazalisha kinga na anaiimarisha kinga kwa wakati huu. Sasa ni chakula ambacho kwa watu wazima na walioathirika ndicho chakula cha kuweza kula kila siku.
Serikali imesema vifaa vya kupima VVU vipo katika vituo vyote vya afya pamoja na dawa za kupunguza makali ya ugonjwa huo ambazo hutolewa bure.